Safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, mambo yanaenda fresh kabisa.
Hongera kwa mchezo.
Asante, asante kwa ilikuwa inastahili uanze hivyo kwa sababu tulikuwa tunacheza hiyo. Haya ni mashindano, ina maana katika mashindano kunakuwa kuna malengo. Malengo makubwa ya Simba ilikuwa ni kushinda kila mchezo, na kama malengo makubwa ni kushinda kila mchezo na mchezo huu tumeshinda, basi yastahili tupo hongera na tunashukuru sana kwa kweli kwa hongera. Ndio.
Ni mara ya kwanza kucheza na Ken Gold, timu kutoka Mbeya. Je, ilikuwa ni timu ya namna gani?
Yes, ni mara ya kwanza of course. Hapa zilikuwa zinacheza timu mbili, title contender na underdog. Katika ligi ligi inapoanza huwa kuna timu za aina tatu. Kuna timu ambayo ni title contender, yani hawa kawaida yao wanacheza, lakini vision yao ni kupata kombe, ambayo katika ligi ya Tanzania asilimia kubwa ni timu mbili aidha tatu, ni Simba, Azam na mtani wangu, ndio asilimia kubwa hizi tunasema ni title contender. Lakini kuna timu za daraja la kati, yani hizo hazipiganii kwenda juu wala kupigania kwenda chini, yani hizo zina maintain ili zisifanye nini, zisishuke daraja. Alafu kuna timu zile tunasema ni underdog. Hizi underdog ni kwamba zenyewe kwa zenyewe zinakuwa zina papatu papatu zisishuke daraja, lakini kuna zingine yani zinapambana kumwangalia, yani tunacheza ule mfumo wa tukiwaki, sisi tukishinda yule atashuka daraja, unaona. Kwa hiyo tumecheza na timu ambayo ni underdog na yupo katika mzani ule wa tunasema mstari mwekundu wa kufanya nini, wa kushuka daraja. Lakini kucheza game za namna hii tunaziona ni nyepesi, lakini huwa ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu gani? Anakwambia yule, anakwambia sina cha kupoteza, ina maana maiti inang'ang'ania sanda, watu wanasema yani maiti inang'ang'ania mwoshaji. Kwa hiyo game kama hii na game iliyopita ile ya cs Sfaxien ni kama zilikuwa zinaendana, kwa sababu yule cs Sfaxien alikuwa ni underdog, ni mtu ambaye anateremka, yani hakupewa ile kipaumbele sana, the same to hawa hapa, lakini game za hivi zinakuwa ngumu. Timu yangu imeshinda, imecheza, haijacheza vizuri sana, imecheza kawaida. Kwa sababu gani? Tumetoka katika mchezo mgumu, lakini bado viongozi na kocha wana kazi ya ziada kurudisha viwango vya wachezaji. Timu inaonekana bado inafanya nini, bado ina struggle kwa baadhi ya matukio na baadhi ya matokeo. Mfano Joshua Budo Mutale kaingia substitution, lakini kaingia substitution anaonekana kama mchezaji aliyoanza mwanzoni kabisa, yani anaonekana kama mchezaji aliyoanza mwanzoni, yani dakika takriban 10 15 kaisha choka. Unaona kwa sababu gani? Kwa sababu ni tunasema kwamba ile fitness ya wachezaji bado haijawa na level kubwa sana, lakini ndio hivyo, taratibu taratibu tunakuja the same tulivyosema kwamba hapa tunafanya nini? Tunafanya kikosi, tunafanya rejuvenation ya kikosi, yani kwamba tunatengeneza kikosi, lakini katika kutengeneza kikosi na malengo yetu yale yale tunapitia humu humu. Ndio maana tunasema kwamba kila mchezo tunaokutana nao inatakiwa tucheze kwa hali na mali ili tupate ushindi, kwa sababu hapa katikati kuna games zimefuatana, game mfululizo. Kwa hiyo kama game zimefuatana game mfululizo na NBC Premier League kupitia NBC Bank, benki ya taifa ya biashara imewekeza nani mbalimbali, yani humo humo imewekeza katika ligi, imewekeza zawadi mbalimbali, na pia kama unavyoona sasa hivi kuna mchezaji bora wa mchezo. Zamani tuzo hiyo ilikuwa haipo, lakini pia NBC ni washauri pia waweke na tuzo ya mashabiki, kwa sababu mashabiki sasa hivi wanaonekana wana misbehave kitu fulani uwanjani, unakuta kuna vurugu kadha wa kadha, lakini NBC huu ni ushauri ambao nawapa, wakichakata hivi wakiuchakata huu, kila mshabiki ata behave kikubwa sana uwanjani, kwa maana kwamba kuna zawadi inatolewa au ni behave ili nisilete majanga kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nawashauri wafanye hivyo, lakini kuwashauri kufanya hivyo na watu wengine kupitia ligi ya NBC ni biashara. Biashara ni nini? Wadau wote, wadau wanachama wa mpira nini, tuwaunge mkono. Kuwaunga mkono ni nini? Ni Kufungua akaunti za NBC na kadha wa kadha. Yes. Alafu mtakuwepo hapa kesho inshallah biidhnillah. Mimi asili yetu kabisa ni Kigoma, Kigoma Ujiji. Kigoma Ujiji kama unapasikia kuna uwanja unaitwa Lake Tanganyika. Mimi nakaa mtaa wa Kawawa. Sehemu nayokaa mimi na ule uwanja wa Lake Tanganyika, yani hakuna umbali, yani kwa mfano ni kama tunasema kilomita 3, ina maana ni sehemu ya karibu. Kwa hiyo ni timu ya nyumbani, of course na timu ya maisha na timu ya taifa na timu ya nyumbani. Timu ya taifa ni timu ya Tanzania, timu ya maisha yangu ni Simba Sports Club na timu ya nyumbani ni Mashujaa. Kwa hiyo kesho nitakuwepo humu kuwasapoti Mashujaa kwa sababu ni timu ya nyumbani. The same kwamba nahitaji timu ya nyumbani ifanye nini? Ipate ushindi. Lakini kwa jezi yao sitoweza kuvaa kwa sababu ina mabango ambayo haya nirithishi kabisa watu ambao wanachafua ligi yetu ya NBC. Yes.
Kwa kesho unamwombea nini mtani?
Kesho mimi yani sikiza, mtani hata acheze na jiwe, mimi nitakuwa jiwe. Kwa hiyo mimi napotaka, kama nilivyokuambia mwanzoni, kunakuwa kuna category tatu. Kuna title contender na timu za daraja la kati na timu za viwango vya chini ambazo zinakaribia kushuka daraja. Kwa hiyo mimi na mtani ni title contender. Kwa hiyo title contender tunataka kufanya nini? Kuchukua ubingwa. Kwa hiyo katika kuchukua ubingwa tunafanyaje? Kwenye uzio unapenyeza rupia, adui muombee njaa. Kwa hiyo mimi kawaida yangu nitaombea njaa na kesho nitakuja kuwashangilia kwa, yani kesho ilikuwa inabidi niondoke niende wapi? Kagera. Kagera Bukoba huko kwa ajili ya kuangalia game ya ijayo. Kwa hiyo nitaangalia game ikiisha sasa bodaboda Mbezi kuangalia usafiri wa kunani wa kwenda huko Kagera, lakini mpaka nikamilishe kuangalia game ya timu ya nyumbani. Siku nyingi sana sijaiangalia ili niipe sapoti, na nina imani timu yangu ya nyumbani haitoniangusha, tutapata ushindi tena wa pointi 3, kwa sababu kuna mtoto mmoja pale katikati anaitwa Yusuf Dunia Lwenje. Nikiangalia yule Lwenje jinsi anapocheza midfield ya Yusuf Dunia na midfield zao ambao sasa hivi tayari injini imeshanoki, yule mtoto atawalaza vibaya mno. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Yes.
Tupo katika dirisha dogo la usajili. Ungekuwa karibu na kocha Fadlu, ungemshauri mchezaji gani atoke na mchezaji gani abaki?
Kikubwa mimi nisingemshauri mchezaji atoke, kikubwa ningemshauri afanye maboresho. Kufanya maboresho sio kwamba kumuondoa mtu, unafanya covering ya nafasi nyingine ya kusaidia. Katika covering nafasi nyingine ya kusaidia, cha kwanza ningemshauri kwamba kuna wachezaji inaonekana viwango vyao vinafanya nini siku kadri ya siku viwango vinafanya nini, vina drop. Mfano Debora Fernandes Mavambo alikuja wa moto, sasa hivi unaona kiwango kinafanya nini, kina drop. Joshua Budo Mutale timu yake ni nzuri, end product ovyo. Kwa hiyo bado ningemshauri kwamba hili hapa inabidi afanye nini, alikazie sana kwa ajili ya kufanya nini, ya kusaidia kikosi kije tunapohitajika. Lakini pia mwenyewe ningemshauri pia hatuna, yani Simba Sports Club hatuna yule tunasema attacking midfielder ambaye anaweza kukupa pasi sukari, ambaye anaweza kukupa penetration pass. The same unaona leo hii magoli takriban ya Simba mengi sio ya penetration pass. Magoli mengi ya Simba yanakuwa ni ya dead ball, kona, mipira ya kufa, lakini sio ile ya penetration pass na mtu anaenda kufunga. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Mechi ijayo ni away dhidi ya